Cousins. Unajua Ukambani imekuwa Mount Kenya South. Si mambo ndio hayo? Na raundi hii tumeshikana. Tumeshikana na tunaheshimu Kalonzo Musyoka. Tunashikana na tunaheshimu Riggy G. Na tuwaambia washikane wote wawili na wasiachane. Mimi kazi yangu, sababu nawafuata hapo nyuma, huwa nabeba glue. Nikiona wanaenda kuachana naongezea wakae karibu. Sababu hawa wanaume wawili ni wanaume wa kusema ukweli. Wachana na seneta rafiki yetu huyo ameshughulikiwa, acha hata simjibu. Yake ameshughulikiwa hiyo. Si ndio? Sababu hawezi kuja mkutano makazini wamejaa alafu ongee ubaya kazini yao. Hata nyinyi ni watu wa heshima, amemaliza. Watu wa Kitui nyinyi ni wa heshima, amemaliza. Sababu huwezi sema ati Rigathi ni muongo. Ai, the truth for man. Mtu wa kuongea ukweli. Alituambia Kasongo wako na mapolisi ambao wanahangaisha watu. Tumewaona hatujawaona? Riggy G alituambia Kasongo anafanya biashara na watu kule Sudani na Somali na anafanya na wahalifu. Tumesikia hatujasikia? Alafu tunaambiwa nini hapa? Mtu asiguze Rigathi Gachagua. Mtu asiguze Kalonzo Musyoka. Mimi sitaongea sana. Kura yote yake ya nani? Kasongo atapata either ile moja ambayo imeharibika. Unaona, labda moja ile imeharibika. Na kwa hivyo sababu itakuwa imeharibika, hata hiyo sio yake. Kwa hivyo Kiambu anapata zero. Hapa Kitui anapata ngapi? Hapa Kitui anapata ngapi? Harambee! Ai, mimi siwaoni vizuri. Ukisema one time unachukua kidole juu. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, wewe mwizi, adui wa Gen Z, wewe unaua watu. Haki ya nani utaenda nyumbani? Asanteni.